Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia Waislamu wengi tumeisahau ibada hii. Waislamu wengi tumeisahau ibada hii. Ni ibada ipi ambayo kwa uhakika kabisa ni ibada adhimu sana, ni ibada muhimu sana, na ni ibada adimu sana? Kwa bahati mbaya, wengi katika wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tumejisahau na kuisahau ibada hii iliyo adhimu kabisa, ili hali mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakupatapo kuisahau, bali ameweza kutuelekeza, kutufundisha na kutufahamisha uzito wa ibada hii ambayo wengi wetu tumekuwa ni wenye kuisahau. Fama hiya hadhihi alibada, ni ibada ipi sasa hiyo? Ni ibada huwa idkhalu assururi fi qalbi almuslim. Ibada yenyewe ni kuingiza furaha katika moyo wa Muislamu. Katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha Muislam anapaswa siku zote awe mwenye kuingiza furaha katika nafsi, katika nyoyo na mioyo ya Waislamu wenzake. Lakini sisi leo mambo yamekuwa vice versa. Badala ya mtu kumfurahisha Muislamu mwenzake, kuingiza furaha katika moyo wa Muislamu mwenzake, sisi leo tumekuwa ni mabingwa wa kuumizana roho. Sisi leo tumekuwa ni mabingwa wa kuumizana roho, wa kuhuzunishana, kutiana unyonge, kupondana, kukashifiana, kutukanana na kuvunjiana heshima kwa ujumla. Nataka leo nikupe maneno yaliyokwenda zaidi ya shule kutoka katika Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kabla sijakupa hadithi sahihi ya kipenzi chetu, mtume wetu, kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi kadhaa wa kadhaa zilizozungumzia namna gani Allah alivyokuwa akipenda pale Muislamu anapomfurahisha Muislamu mwenzake. Kabla ya kuenda katika hadithi, kwa taarifa yako naomba nikwambie ya kuwa kitendo cha kumuumiza roho Muislamu mwenzako tena maksudi, kitendo cha kumhuzunisha Muislamu mwenzako tena maksudi, kitendo hicho ni katika amali ya shaitan, na kwa taarifa yako unamsaidia shaitani kwa namna moja ama nyingine. Twende katika Suratul Mujadala aya nambari 10. Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha miongoni mwa amali za shaitan, miongoni mwa kazi za shaitan ni kutaka kuwahuzunisha waumini. Allah anasema innama najwa minash shaitan, hakika minong'ono Hakika ya minong'ono hutokana na shaitan. Nini maana yake? Mko watatu, wawili mnanong'ona, mwingine anapata huzuni, wananisema nini? Hakika ya minong'ono hutokana na shaitan. Nini malengo ya shaitan? Nini makusudio ya shaitan? Liyahzuna alladhina amanu, ili apate kuwahuzunisha wale walioamini. Muislam anatakiwa daiman wa abadan afikirie vipi anaweza kuwafurahisha Waislamu wenzake hata kwa maneno yake. Tunaposema mfurahishe Muislamu mwenzako, hatukusudii siku zote umpe pesa. Alkalimatu tayyibatu sadaqa. Bwana Mtume anasema hata maneno mazuri ni sadaqa. Na akasema tena kullu ma'rufin sadaqa, na kila jambo jema ni sadaqa. Na akasema tena la tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Muislam, usipuuze, usidharau chochote katika mema. Jema hata liwe dogo kama mdudu mchungu, usilidharau. Bwana Mtume anasema jitahidi walau umpokee Muislamu mwenzako kwa uso wenye kusmile. Ikiwa unajulikana AKA mzee wa bashasha, wewe unafanya ibada kubwa sana. Unafahamika wewe ni mzee wa kusmile. Fulani hajapatapo kuonekanika akiwa ana sura ya ndimu au limau au fenesi, wewe ni katika watu wa kheri. Bwana Mtume anasema jitahidi walau ukikutana na Muislamu mwenzio ukutane naye kwa kumkunjulia uso wako, usmail utakapomwona. Hakika kufanya hivyo ni kheri na ni ibada kwako. Ama masala ya namna gani nitamuumiza fulani, nitamhuzunisha, nitamnyongesha, wallahi matendo haya ni ya kishaitan, ya kazi ya Iblis. Liyahzuna alladhina amanu, ili apate kuwahuzunisha wale walioamini. Na wewe leo ukiwa kazi yako, hamu yako, ghamu yako, namna gani nitamhuzunisha fulani, nitamuumiza roho, nitamrusha roho, wewe ni msaidizi wa Iblis, kwani unafanya moja ya kazi kubwa za Iblis. Njoo sasa kwa mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Tabarani katika maajim zake zote, Al-Mu'jamu Al-Kabir, akapokea katika As-Saghir, akapokea katika Mu'jam yake ya Al-Awsat, ukienda ukurasa 626, ukienda kuangalia pia katika kitabu ambacho ndani yake pana hadithi chungu nzima zilizo sahihi maarufu kama As-Silsilatu Sahiha, katazame pia ukurasa 906. Msikilize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyosema. Anasema Mtume Muhammad, ahabbu nnasi ila Allah anfa'uhum linnas. Allah anaowapenda zaidi katika watu ni wale ambao wananufaisha zaidi watu. Ukiona kuna mtu masha Allah hamrejeshi Muislamu kwa lolote analompelekea, anafahamika masha Allah hakuna kama yeye, ananufaisha watu, pengine kwa maneno yake, Pengine kwa elimu yake, pengine kwa cheo chake, pengine kwa mali yake, ukaya ukifahamu huyo ni kipenzi cha Allah. Ahabbu nnasi ila Allah anfa'uhum linnas, anaowapenda zaidi Allah katika watu ni wale ambao wananufaisha wenzao. Kisha akasema wa ahabbu al-a'mali ila Allahi azza wa jalla, na amali yenye kupendwa zaidi, na amali yenye kupendwa zaidi na Allah, sururun tudkhiluhu ala muslim, amali inayopendwa zaidi na Allah ni kwa kile kitendo chako cha kuingiza furaha kwa Muislamu. Katika amali ambazo Allah anazipenda ni pale unapoingiza furaha katika nafsi za Waislamu wenzako, au takshifu anhu kurba, au pale utakapomtatulia Muislamu mwenzako tatizo kubwa, au taqdiya anhu daina, au pale utakapokuwa unamlipia Muislamu mwenzako deni lake, au tatruda anhu jua, au pale utakapomuondolea Muislamu mwenzako njaa aliyonayo. Na ukienda tena katika Sahihul Jami' hadithi nambari 5773, na katika As-Silsilatu Sahiha hadithi nambari 2715, Bwana Mtume Muhammad anasema afdalul a'mali ila Allah, amali iliyo bora kabisa mbele ya Allah, an tudkhila ala akhika almu'mini surura, ni kuingiza furaha katika nafsi ya Muislamu mwenzako, au taqdiya anhu daina, au umlipie deni lake, au tut'imahu khubza, au umlishe mkate. Kwa kufanya hayo wewe unahisabika umefanya amali bora yenye kupendeza mbele ya Mola wako mlezi. Walima la, na kwa nini isiwe hivyo wakati Allah katika Suratul Hujurat aya nambari 10 anatuambia innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vinginevyo Waislamu ni ndugu. Ukhuwatun assasaha rafi'u samai bila amad, undugu ulioasisiwa na Allah aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Naam, katika Suratul Maida aya za mwanzoni Allah anatufundisha, anatuambia siku zote muwe na desturi hii, wataawanu ala albirri wattaqwa, nasaidianeni juu ya wema na ucha Mungu, wala taawanu ala alithmi waludwan, na wala msisaidiane juu ya madhambi na uadui. Saidianeni juu ya wema na ucha Mungu, na wala msisaidiane juu ya madhambi na uadui. Haya ni maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mara nyingine tena, tega sikio lako, msikilize mwalimu wa walimu, profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, kiumbe bora nambari moja katika viumbe wa Allah, Muhammad al-insanu al-kamil, mwanadamu pekee aliyekamilika, hana mapungufu, hana baya, hana kasoro, Ametukuka, ametakasika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2699 anasema Mtume wetu Muhammad katika kutuelekeza na kutufundisha, man satara akhahu almuslim, yoyote yule atakayemsitiri ndugu yake Muislam, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, huyo Allah naye atamsitiri duniani hadi akhera. Kwa maslahi yako bwana mkubwa, jitahidi kuwasitiri Waislamu wenzako. Kwa kufanya kwako sitara kwa Waislamu wenzako, ukimsitiri Muislamu mwenzio kwa jambo lolote, kwa janga lolote, kwa aibu yoyote, kwa fedheha yoyote, kwa shida yoyote, Bwana Mtume anakuahidi Allah atakusitiri hapa duniani hadi akhera. Neema iliyoje hiyo! Kisha Bwana Mtume akaendelea akasema, waman faraja an muslimin kurbatan min kurabi dunya, na atakayemtatulia Muislam tatizo miongoni mwa matatizo ya kidunia, faraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumi alqiyama, Allah naye atamtatulia tatizo miongoni mwa matatizo ya Kiyama. Subhanallah, ukimtatulia mwenzako, ukimtatulia Muislamu mwenzako mwenye tatizo, mwenye janga, ukamshika mkono, ukamtatulia tatizo lake, janga lake, mtihani wake, zawadi yako kwako ile siku ambayo Allah anasema yauma tubla sarair, siku hiyo siri za viumbe zitawekwa wazi. Akasema tena fadhalika yaumaidhin yaumun asir, siku hiyo ni siku nzito sana, ni siku ambayo mtoto atamkimbia kaka yake, ndugu yake, mama yake, baba yake, hata mke wake na watoto wake. Siku hiyo Allah naye atakutatulia janga miongoni mwa majanga utakayokuwa nayo, kwa sababu duniani umeweza kuwatatulia Waislamu wengi mitihani yao, mabalaa yaliyokuwa yakiwasibu na majanga yaliyokuwa yakiwapata. Kisha Bwana Mtume akamalizia akasema, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, na Allah siku zote yupo katika kumsaidia mja. Wakati gani Allah yuko tayari kukusaidia? Wakati gani Allah yuko tayari kuwa nawe bega kwa bega? Wakati gani Allah yuko tayari kukushika mikono na kukuvusha katika majanga ya kidunia? Ma kana al-abdu fi auni akhi, ni pale ambapo na wewe utakapokubali kuwa mstari wa mbele katika kutatua matatizo ya ndugu zako. Sio kila ukiletewa unasema mmezidi bwana. Hawajazidi, wanataka wakuzidishie katika akaunti yako. Maskini wa Mungu hujitambui. Wanataka wewe nawe pia Allah akusitiri duniani hadi akhera. Wanataka Allah akushike mikono, kwani Bwana Mtume kasema Allah yuko tayari kumsaidia mja pindi mja atakapokuwa tayari kumsaidia ndugu yake. Ukimpiga chini ndugu yako, Allah naye anakupiga chini baba. Habari ndo hiyo. Naam, ndugu zangu Waislamu, nataka niwaambie ndugu zangu Waislamu wenye uwezo mbalimbali, wafanyabiashara mbalimbali, ambao Allah Jalla fi ulah amekuneemesheni neema mbalimbali.
Katika Quran Allah anasema wa fi amwalihim haqqun ma'lum, na katika mali zao kuna haki maalum, kuna fungu maalum, si la kwenu. Acheni kukomba kila kitu, si kila ulicho nacho ni cha kwako. Aliyekupa anakwambia katika nilivyokupa kuna fungu maalum, si la kwako. La nani sasa? Kipi Allah amekisema na kipi kilichokuja ndani ya Qur'ani tukufu? أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. وفي أموالهم حق معلوم, na katika mali zao kuna haki maalum, kuna fungu maalum, si la kwao wala sio la watoto wao. Kumbe ni la nani? Lisaili walmahrum, ni kwa ajili ya wale waliofikiwa na shida hadi wakaomba, na wale wenye shida lakini wanajizuia kuomba. Wenye shida kwa ujumla, wenye haja kwa ujumla, masakin kwa ujumla, mafukara kwa ujumla, wana fungu maalumu katika mali za wafanyabiashara wote wa Kiislamu. Walidhalika katika sura ya 24, Suratu Nur, Allah anasema nini? Anasema waatuhum mimma lillahi alladhi atakum, na wapeni katika mali ambayo Allah amekupeni. Wapeni katika mali ambayo Allah amekupeni.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.